Naitwa Misana Alex Mutani, natokea CRDB, ni mkuu wa idara ya usalama, ulinzi na business continuity kwa swala ya Kiingereza, kwa lugha ya kigeni. Sisi tumekuja kutoka CRDB, tumekuja kujitambulisha kwa OSHA na kuelezea mipango kazi yetu kuanzia mwaka 2020, lakini lengo kuu haswa ni kutaka kuonyeshwa kwamba sisi tunajali kuhusiana na masuala ya maisha na usalama wa wafanyakazi wetu, na cha msingi zaidi tumeanzisha kitengo maalum kitakachokuwa kinashughulikia masuala ya ulinzi na usalama wa wafanyakazi wa CRDB. Pamoja na hilo ni kuonyesha mfano kwamba katika maeneo ya kazi lazima tuangalie kwamba watu wetu ambao wanafanya kazi lazima tujali afya zao ili kuwezesha kupunguza gharama za uendeshaji, lakini pia kuwafanya wawe wanafurahia maeneo yao ya kufanya kazi. Tumeanzisha kitengo hicho kwa malengo ya kuifanya kampuni yetu iende na standardi za kimataifa, lakini ukiachana na hilo ni kufanya wafanyakazi wetu waweze kufurahia maeneo ya kazi. Kwa sehemu kubwa sana unakuta sehemu nyingi watu wanafanya kazi wanapata magonjwa, wanapata maumivu mbalimbali pasipo kujua maumivu yao yanasababishwa na kitu gani. Lakini sisi tukifuata utaratibu wa kuangalia afya za wafanyakazi wetu, tuna uhakika kule mbele ili tukio au hilo zoezi litakuwa na faida ya muda mrefu, kwani watakuwa wanafahamu afya zao na pia watakuwa wanafahamu ni namna gani waweze kuishi ili waweze kuendelea kuishi kama binadamu kwanza pasi na kufanya kazi. Lakini kwa namna nyingine pia kampuni yetu itapunguza sana gharama, kwa sababu gharama nyingi sana unakuta watu wanakuwa wanapata magonjwa, wanaumwa, wanakwenda kutibiwa nje ya nchi. Tunaingia gharama kubwa sana ya kuwatibu wafanyakazi na pia pamoja na familia zao pengine, kwa sababu ya kutojali tu kwamba katika mazingira ya kufanya kazi wanakuwa hawajatimiza zile taratibu ambazo ni nzuri za kufanya kazi. Kwa mfano, unakuta sehemu za kukalia haziko sawasawa, wanafanya kazi katika mwanga ambao ni finyu, pia wanafanya kazi ambapo hewa haizunguki vizuri. Lakini sisi tunafahamu hilo, tumechukua hatua ya kuanzisha kitengo ambacho kitakuwa kinajali masuala hayo kwa ujumla, kwa hiyo kuwasaidia wafanyakazi lakini pia na familia zao.
Leo tulikuwa tumetembelewa na wawakilishi wa management ya CRDB Bank, na lengo lao kubwa sana ilikuwa ni kuja tuweze kufahamiana na kushauriana namna gani ambavyo wanaweza kutekeleza masuala yao ya usalama na afya sehemu za kazi kirahisi. Kwa siku za karibuni tumekuwa tunafanya kaguzi ambazo ni risk based inspections, na zile kaguzi tumeona tuwe tunakwenda kisekta, na tulianza na sekta ya fedha, yani financial sector. Na katika ukaguzi wetu tumekagua mabenki mengi sana na tumetoa recommendation nyingi kuhusiana na namna gani ambavyo wanaweza kuimprove usalama na afya ya wafanyakazi wao, hasa katika yale maeneo ambayo tumeona kwamba yana exposure kubwa zaidi. Kwa sababu wakati mwingine tunadhani kwamba watu ambao wamekaa maofisini hawana athari yoyote, na especially unapomwambia mtu unakwenda kukagua benki, mtu anajiuliza hivi wanaenda kukagua nini? Lakini wanashindwa kuelewa kwamba maeneo ya kazi yana aspect mbili, kuna ajali au magonjwa. Sasa viwandani tuna experience ya kwamba watu wanapata sana ajali, lakini sehemu hizi za ofisini watu wanapata sana magonjwa, na magonjwa mara nyingi ni ya mpaka yaje yatambulike yanachukua muda mrefu. Huwezi kupata ugonjwa leo ukiwa katika sehemu ya kazi na ukatambulika leo. Sasa wenzetu walikuja, tuliwakagua na tuliwashauri kutokana na yale ambayo tuliyaona. Na kwa bahati nzuri sana mimi naomba niwapongeze uongozi wa benki ya CRDB. Yaani kwa kweli hawa watu wameonyesha mfano mkubwa sana wa mabadiliko ya kiuongozi pale ambapo sasa wameamua kuwa na kitengo kabisa rasmi cha kusimamia usalama na afya sehemu yao ya kazi, kwa maana ya wafanyakazi wote wa CRDB. Na hili sasa sisi kama wasimamizi wa sheria linatuambia kwamba sheria yetu inatekelezeka na kweli kuna ile value for money, kwamba kama unamkagua mtu na anaona thamani na anafanya mabadiliko tena makubwa kama hayo ya kibajeti, ya kuongeza human resource ili aweze kusimamia usalama na afya za wafanyakazi wake, hii ni hatua moja kubwa sana. Kwa hiyo mimi niwaombe jamani, tulinde wafanyakazi wetu. Tusitumie umaskini wa mfanyakazi kumkandamiza, kumnyanyasa, kumuonea na kumfanya afanye kazi katika mazingira ambayo sio mazuri. Lakini pia nitoe wito kwa wafanyakazi.
Wafanyakazi wanapoambiwa wajilinde, watambue kwamba ni haki yao kwanza kujilinda ili waweze kumlinda mwenzake na kulinda ule uzalishaji ulioko pale.